Hamadi.
Mume wangu mbona kuncherewa tangu asubuhi ulipotoka mpaka sasa hivi nachukua kuni niweke ndani nikawafuatia watu waje wakufuatia huko bondeni, maana nikifikiri kushapigwa ni nshipa.
Mke wangu sijapigwa ni nshipa. Nekwanki kikiswani hii ndizi, maana hii ndizi si ndogo kama unavyoiona.
Hakununua wapi hiyo ndizi?
Ninunua wapi tena? Hanke wangu enda nunuliza ndipo inunua wakati na naikata shamba hii. Enda nunuliza ninunua wapi?
Kuna ikata shambani kwetu.
Kuna shamba nyingine zaidi ya yetu?
Mbona alipokwenda jana asubuhi sijaiona hiyo ndizi migombani?
Mke wangu ndizi hii hapo ilipokuwa kiasi usikute kwa sababu ilikuwa inajificha.
Naranda migomba yote, unaambia nijifiche hiyo ndizi?
Hii ndwele mke wangu. Ndizi hii mpaka ingafika hapa kwa sababu hujajua futari ni nini. Mke wangu ugumu wa futari hujui. Mimi nawa kijasho natindiza mgongo kwa futari ya ndizi hii. Sasa ninachokuomba kaa kitako uimenye hii ndizi ufanye futari kwa sababu jua linkwali tu waili.
Mie kwa hiyo sitaki ipika. Kwa sababu sijui ulikoipata. Na hapa asubuhi kunitoka huna hata shilingi 100. Iweje uje na ndizi bumalote loe?
Hamadi ndwele leo. Mbona unajazbe hivyo eh? Hii ndizi ipike. Kama nilivyokuambia kushanifanya mimi hivi.
Ilo asema wewe. Mimi sijakwambia kama ndizi kunaiba, lakini kwa shambani kwetu hiyo hailikuwa haimo.
Mke wangu ni siri nkusiri mambo kunga mvungu mkeka. Mie nilivyoona jua linkwali tu hina Ramadhani kupita hivi hivi kufuturia uji tu. Naona si vyema. Kwa bahati nzuri napita kwenye mgomba wake mbwana, ndizi ipo hino na leo itatufaa. Nichukue kwa vile kembwana twawezana, ije itufae kwa futari. Chansingo kuimenya tu hii ukapika. Wala usiwe na wasiwasi. Meka mbwana twawezana.
Hasubiri hamu itekake mbwana aje atuhalalishie hiyo ndizi.
Aje atupoke. Maana wewe kake mbwana ukenda ukimwita kwa mkungu huu. Aje jituka uke nao. Wewe kiansingi mke wangu mkikele shikitako ukamenya hii ndizi tukafanya futari kazi kesha.
Basi irudishe ulikoitoa hiyo ndizi. Mie hiyo siipiki kwa sababu haiwezekani mtu kutwa nzima ashinde na saumu halafu aje ale iftari kitu cha kuiba. Hiyo haiwezekani.
Sababu penye kuifisa ndo penye kipengele. Maana ni aibu mke wangu, basi ifise wewe.
Nifise mie. Hawe ulileta vipi hapa usiweze kuirudisha?
Basi njoo nunulie unege hapa begani.
Hiyo kama ulivyoinua huko ulikotoka na hapo nyanyo ipeleke huko ulikotoka.
Mke wangu hujaji wa ndizi hii inafika vipi hapa? Mie ndizi hii naikata kikomando. Nauweka ngomba nyongoni. Ndizi inakaa hapa kwenye bega langu. Naikata ndizi ngwelea hapa na uka nayo. Njoo nisaidie kununua hiyo niweke hapa tuke nayo.
Hiyo mimi nitaka uikate kama Akshay, lakini hiyo irudishe ulikoichukua, mimi siigusi hiyo.
Mbona una jazbe wewe? Si jambo dogo hili.
Mtu ashinde kutwa nzima kisha leta ndizi ya kuiba hapa. Tutakuwa tumfunga siye.
Kake bwana.
Wow. Tokeni kwa huko.
Hebu kidogo. Kake bwana. Ndizi
Haya. Yauzwa.
haiuzwi. Hii ndizi ni yako kake bwana. Kwa bahati nzuri ninapita pale shambani huko naikuta hii ndizi. Na mie leo nilikuwa nashindwa ni futari. Sasa baada ya kuiona hii ndizi hiyo ninasema niikate hafanye futari na watoto. Lakini baada ya kuichukua no roho inisuta. Nasema si jambo zuri kula futari na wanangu kwa jambongwa. Kwa hiyo naona bora nikuletee mwenyewe kwake bwana. Hii ndizi hiyo.
Kunafanya vizuri sana. Kwa sababu hivi sasa mimi narudi bondeni. Nilipofika ndizi yangu ishakatwa. Sasa nasema nangoja swali magharibi, halafu naunganisha na swala ya haja. Namuomba Mwenyezi Mungu ili anibainishie wale niibie ndizi yangu. Lakini kwa vile kumkuja nayo, basi nakusamehe. Kwa hivyo chukua wewe.
Ha?
Chukua wewe.
Alhamdulillah. Al-Fatiha.
Amin. Sasa mbona husubiri tukaomba dua?
Dua ntungweye menkicherewa hapa jua jatua.